Kwa namna ya malaji na manywaji. Maskini za Mungu wanaranda huku na huko, hawana ladha yoyote, hawana msaada wowote. Na kama watu hawakuwatupia macho wakawarehemu, basi watateseka sana na hali ya kuwa wamo ndani ya ibada ya siyamu. Ndiyo maana kiwango cha mfuturishaji, mwenye kumfuturisha mwenzake mwezi wa Ramadhani akawa anapata fungu kubwa lisilosemeka. Na funga Mwenyezi Mungu amesema kwamba ni yake yeye, na yeye ndio mwenye kujua malipo ya mfungaji. Sasa wewe utokezee kumfutarisha yule mtu ambaye kafanya ibada ya Mungu, utokezee umfungulishe kinywa yule, umfanye maisha yake hayana tabu, umfanye Ramadhani yake haina mashaka, anaijua futari yake, anajua dako lake, na kwamba kakaa mabsutu ataishi vizuri. Basi wewe una madaraka makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Funga ndo kazi yake, kumbeba mtu kwa lazima, kwamba lazima awafanyie wema mafakiri walmuhtajina, na wale wenye kuhitajia mbalimbali, shida mbalimbali. Si lazima fakiri haihohe, basi kama wengine unaohisi kwamba wanahitajia, yeye anaweza kumiliki kitu kadhaa kadhaa na kitu kadhaa kadhaa, ikawa hawezi kumiliki, anamiliki hichi chengine haichi hamiliki, ukamsaidia. Huko kusaidiana ni katika miezi yote, lakini katika mwezi wa Ramadhani huwa na namna yake nyingine kabisa. Fa inna saima, kwani hakika mfungaji, idha jaa, pale anapokuwa na njaa yeye, tadhakkara aljaiina, huwa inatarajiwa kuwakumbuka wenye njaa vile vile, ule uchungu wa njaa cheti uwakumbuke na wengine. Wa idha atasha, kwa sababu anasema hata Swahili ashibae hamjui mwenye njaa. Ni kweli kabisa. Ikiwa kila siku unashiba tu, unastarehe tu, huwezi hata siku moja kukujia fikra kwamba watu wanateseka, watu hawali kitu. Hata siku moja haikujii fikra kuwasaidia watu. Na Mwenyezi Mungu ameweka maalum ibada hii pamoja na faida zake nyingi, anataka wahurumiwe wale wanyonge wake katika ardhi. Akasema irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis samai, hebu yake wahurumieni, muwarehemu walioko ardhini hawa, na nyinyi atakuhurumieni akurehemuni yule aliyoko mbinguni. Irhamu man fil ardhi, warehemuni walioko ardhini, yarhamukum man fis samai, atakurehemuni na nyinyi yule aliyoko mbinguni ufalme wake. Fa inna saima idha jaa tadhakkara aljaiina, kwa sababu mfungaji anapokuwa na njaa huwa anawakumbuka wenye njaa. Wa idha atasha, na pia anapopata kiu, tadhakkara alatasha, huwa anakumbuka vile vile alatasha, wale wenye kiu. Fayahmilahu dhalika ala albadhli, basi humpelekea jambo hilo kujitahidi kufanya vyovyote vile, aitumie mali yake, wasadaqati walihsani ila almahawiji, kuwasaidia wale wenye haja maalum. Utafurahi utapoingia kwenye nyumba, umetoka mguu mosi mguu pili, unamfikiria fulani kwamba hali yake ni mbaya, unampelekea pelekea, na kumbe pengine una kawaida maalum ya kumpelekea pelekea msaada, hususan ufikapo mwezi wa Ramadhani pamoja na miezi mingine vile vile. Utafurahi sana siku utofika pale akakwambia sasa hivi nilikuwa nakutaja. Anakutaja vipi basi? Ah, maskini mtu fulani angelitokezea, Mwenyezi Mungu hamleti mtu fulani saa hizi hapa, natamani ndizi mbivu, natamani hivi, na uwezo wangu umekuwa hivi na hivi, laiti kama angelitokezea fulani hapa, machozi yake ya karibu mno yule. Kumbe na wewe ulikuwa on the way, ndo unakwenda kumpelekea hicho kitu. Utaanza kujihesabu, kumbe ninazungumzwa sasa mpaka huko mbinguni, wakati mimi ninakwenda kumpelekea na yule kumbe ananidhukuru, ananitaja sasa, laiti angetokezea fulani hapa. Basi unapompa mtu kama yule kitu, anashukuru yeye, wanashukuru mpaka malaika mbinguni. Alimradi mwezi wa Ramadhani huu unambeba mtu kwa lazima, hata kama ni bakhili, hata kama ana moyo mgumu namna gani, unamlazimisha mwezi huu kwa sababu ya shida ambayo anaionja yeye, analazimishwa lazima awe na huruma kwa hurumia wengine, japo kidogo kidogo asaidie. Wa min fawaidi siyami, na miongoni mwa faida za funga vile vile, annahu yaqma'u Kibr watarafu'i ala nnasi, funga vile vile inang'oa, annahu yaqma'u alkibr, inang'oa kiburi, watarafuhu ala nnasi, na kuwaonyesha onyesha watu neema zako kwa njia za majisifu na majivuno, yani kuwakoga. Ibada ya funga itamfanya mtu avunjike, asiwe na tabia ya kiburi, kuwaona watu si lolote si chochote, hawamiliki kitu, yani hata kuzungumza nao anaona si kufu yake, kufu yake ni matajiri wenziwe, baraza yake ni baraza maalum. Ibada ya funga itamlazimisha mtu ajivunjie tabia ile. Fa innahu idha sama alghaniyu, kwa hakika anapofunga tajiri, walfaqiru, na fakiri vile vile akafunga, walmaliku, na mfalme akafunga, wasaluki, na mwingine raia ya kawaida akafunga, washarifu walwadhiu, na akafunga mtukufu wa kabila, mtukufu wa hadhi, mtukufu wa posti yake kazini, na akafunga mtu wa chini kibarua. Fa innal abda, kwani hakika hapo mja yatadhakaru annahu la fadla li ahadin, anajikumbusha kwamba ibada hii kumbe imewakusanya matajiri hali ile ile, masikini hali ile ile, mpaka wafalme hali ile ile, maraisi hali yao ni ile ile, alimradi raia hali yao ni ile ile, watukufu wa kabila, watukufu wa vyeo, na wale maskini za Mungu wanaoburra marikwama, wabebaji mizigo, hali yao ni moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wote sasa wamekusanywa mchana kwenye njaa na kiu, hakuna tajiri, hakuna mfalme, na rais naye anauonja ukwata, mfalme naye anauonja ukwata, hathubutu kwenda pahala akafungua friji akajiburudisha. Inabidi amtii Mwenyezi Mungu kwa lazima, kama imani anayo, kama alivyo maskini vile vile, kama alivyo fakiri vile vile, na kama alivyo mtu wa chini vile vile. Fa innal abda, hali kama hiyo inamfanya mja yatadhakaru, akumbuke annahu la fadla li ahadin ala ahadin, kumbe ilivyowekwa na Mwenyezi Mungu hakuna ubora wa mtu fulani kumzidi mtu mwingine illa bitaqwa. Kumbe ubora kwa Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Bwana we, hizi ibada zimewekwa hizi zina mambo maalumu hizi zote zote. Hata ukiingia kwenye sala na aje mtu na matepe yake hapa na manishani yake hapa, yeye ni komando, atajipanga kwenye safu pamoja na wanyonge raia, japokuwa yeye ni mwanajeshi tena kapteni tena pengine ni amiri jeshi mkuu wa nchi nzima, lakini umefika wakati wa sala na amekuja safu zishapangwa mbele, swala imeshaanza, hatopita pale akaenda zake usoni kwa sababu yeye ni mtu fulani, athubutu, bali atakaa katika nafasi aliyoikuta kwenye safu ya swala, na si kwa sababu ya kwamba yeye ni president au ni mfalme au ni yoyote yule, kwamba ataweza kufanya haraka zake ndani ya sala ya jamaa akasema kwamba hawa nitawaachilia na kiraa yao ya surati An-Nabai, amma ya nini amma, yeye kwamba atapiga wala asri pale, atarukuu mara moja, asujudu mara moja, awaache watu na surati An-Nabai yao, akesha atie moto gari ende zake. Athubutu kufanya hivyo, itamfunga ibada ya Mungu, aweke discipline kamili. Wakati yeye ni rais au mfalme, kule kuna raia mburari kwama, ndo Mwenyezi Mungu amempa hadhi, anaijua Qur'ani, yeye sasa amekuwa maamuma, yule kule ni imamu sasa, na hathubutu kuvunja amri yake, hawezi kurukuu mpaka arukuu yeye kwanza. Mtume anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bih. Hizi ibada hizi, siri iliyopo ni hii ndani ya ibada ya swala kwa mfano, hakika amewekwa imamu ili apate kufuatwa, aongoze ile swala. Fa idha qaraa fa ansitu, anapoanza kusoma nyamazeni. Wa idha rakaa farkau, na hapo atakaporukuu hapo na nyinyi mtarukuu, lakini wala tarkau hatta yarkaa, msirukuu nyinyi mpaka arukuu yeye. Hata kama atakuja nani kwenye swala pale, itabidi afate mfumo huo. Anaonyeshwa unyo, kumbe hakuna utukufu mbele ya Mungu. Hizi ibada hizi, kama atakuwa angalau mtu anaabudu Mungu naye ana wadhifa, Twategemea kwamba alau iko siku itamjia fikra kwamba mimi nina watu chini yangu. Lakini kama atapatikana mfalme au raisi au waziri au mkuu wowote wa idara haabudu Mungu, tegemea kwamba atakuwa muuaji, atakuwa thakili, atakuwa katili, kwa sababu hizi ibada hizi zinamlazimisha lazima aujue uungu, ajue waja wa Mungu, akijue cheo chake na cheo cha wale. Sasa mtu anapokosa ibada, anapokataa dini, anapokataa mambo ya kuamini Mwenyezi Mungu, ufahamu kwamba anaweza akafanya lolote katika dunia hii. Hafai kukabidhiwa hata yeye kuitwa baba mwenye nyumba, licha ya kuwa yeye awe ni president au awe ni mfalme wa nchi nzima. Alikuwa hana ibada, hafai kuitwa hata baba ndani ya nyumba. Ile kupewa mke ile, kama utamchukua mwanao, binti yako, ule mlea Kiislamu, ukamfundisha maadili mema, anapokujia mtu kwa kuwa ana hadhi ya kidunia, kwa kuwa ana pesa au ana ulwa katika utawala, ukaona nimpe kwa ulwa ule, basi jua kwamba kama hana ibada mtu yule, umempeleka mwanao jahannamuni. Aliyekuwa hana ibada yatarajia kwamba atafanya lolote, kuua anaweza, kumweka na njaa anaweza, kumsimbulia anaweza. Wewe nimekutoa kwenu mimi, maskini za Mungu sana nyinyi, mlikuwa mnakaa siku tatu nyinyi, hamjala wali nyinyi, hapa unakula kila siku nyama mbuzi wewe, na hivi na hivi na hivi. Yuko tayari kumsimbulia, kwa sababu hizi ibada hizi zinamlazimisha mtu kuwa taa, kuwa mnyonge, kuwa dhalil mbele ya Bwana wake muumbaji wake. Na ibada ya funga imechukua fora. Ibada ya funga imekamata usukani katika kuwakusanya viumbe wa Mungu, kuwakumbusha wao ni nani na kukumbusha Mwenyezi Mungu anataka nini kwa wao. Lakini ibada zote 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 ndio miondoko yake. Fa inna al-abda yatadhakkaru annahu la fadla li ahadin ala ahadin, anapoona kwamba mapresident wameingia kwenye saumu na wao imewakaa vile vile, na pengine hao matajiri na hao wenye vyeo na hao wafalme, hiyo saumu inawakaa zaidi kuliko inavyomkaa mtu mwingine. Hawakuyazoea mambo hayo, kwa sababu wao hawakuyazoea mambo ya kustahamili njaa na kiu. Kila baada ya dakika 10 anapata refreshment. Akija mgeni kuzungumza naye lazima paekwe soda pale, paekwe kofi pale, paekwe nini pale, mwezi kula mchana huo. Alimradi katoka mgeni huyu kaja mgeni mwingine, kila baada ya dakika 5 10 ana kinywa hakikai kitupu, anakula, anajifurahisha. Unapoingia mwezi kama huu, wanaopata tabu zaidi ni wale. Sasa unapoona kwamba mfalme kafunga, rais kafunga, rais